Kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa, 2020 kwenye elimu tu peke yake tulikuwa na sekondari 4, kwa sasa tuna sekondari 13 katika kipindi cha miaka 4. Ndio hizi unazikimbiza wewe na ndiyo msimamizi wa miradi yetu yote. Na tulikuwa na vituo vya afya viwili, kwa sasa tuna vituo vya afya 7. Ndani ya 7 hiyo kimoja ni cha mtu binafsi, lakini vya serikali vimefika 6 sasa, na kingine muda wowote kinaweza kaanza kujengwa pale Chamaland. Haya yote ni mafanikio na sisi Watanzania lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile niwatoe hofu wafanyakazi wote wa SUA, tunajenga hii barabara. Iliteteleka kipindi, sasa hivi tungekuwa tumeshakabidhiwa, lakini ni kwa sababu mnakumbuka nchi iliingia kwenye mafuriko makubwa na wenzetu wengine waliathirika sana, ikabidi kuhamisha baadhi ya miradi kwenda kuwanusuru wenzetu kule. Kwa hiyo sasa hivi shughuli za maandalizi zinaendelea na barabara itakamilika. Hata barabara ya kwenda Mlele nayo itakamilika. Kwa hiyo niwatoe hofu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, hapa huduma zote za kijamii zinapatikana. Tuna umeme, na kwa sasa niwape taarifa tu, tunajenga kwa kasi sana laini ya gridi ya taifa inayotoka Tabora, na sasa tumechepusha inaingia kwetu kutokea pale makao makuu ya wilaya, na wanakwenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo muda mfupi ujao, ilikuwa mwezi huu wauwashe ule umeme kimkoa, lakini wakati wowote watakapowasha umeme kimkoa tutakuwa tumenufaika na sisi tutakuwa na umeme ambao haukatiki katiki. Kwa sasa tunatumia umeme kutoka Zambia ambao wakati mwingi mvua zinapoanza kunakuwa na mtikisiko kidogo, na wananchi wa Mpimbwe wamekosa, hasa wanafunzi hapa wamekosa ile hamasa hata ya kujisomea kwa sababu umeme unakuwa hauna uhakika. Lakini vinginevyo tumeweka huduma kubwa kabisa hapa. Tuna kituo cha afya cha kisasa ambacho kimejengwa hapa katika kukabili ujio wa watoto wetu, na tunaendelea kukikamilisha. Kitawekewa mpaka x-ray hapa Kibaoni. Sababu ya msingi kwa kweli ni kupokea wageni wengi na kuwakabili. Na tunakokwenda huko inawezekana ikawa hospitali ndogo, tutamuomba mama mkuu wa mkoa atusukume sukume, kwa sababu sasa huduma hii mwisho wa yote tutakuwa na kama watoto zaidi ya 3000 hapa, watumishi zaidi ya 200 au 100 na kitu. Kwa hiyo tutahitaji kuimarisha huduma hii ya afya ili kuondolea usumbufu wananchi wote. Niwatoe hofu kwamba maendeleo ya Mpimbwe yanakuja kwa kasi kubwa. Kikubwa tu tupate tushirikiane. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Mizengo Pinda ambaye ni mbunge mstaafu wa jimbo hili. Alianzisha ndoto ya kujenga kituo hiki kama shule ya msingi, na baadaye ilikazaliwa wazo la kuleta chuo. Bila kuwa na wazo hilo la mwanzo, maana yake hata tungewahitaji SUA kuja kuangalia wapi, lakini walipokuja hapa wakakubali kwamba panafaa kuanzia, na sasa wanakuja na mambo yao mazito mazito hapo. Na tuwashukuru wananchi wa Kibaoni, mliridhia eneo hili liwe chuo. Tutakuwa na wingi wa wananchi wapya kwenye jimbo hili ambao wanakwenda kuongeza chachu ya uchumi kwenye maeneo yetu. Na mahali popote palipo na chuo, huwa uchumi wa eneo husika unakuwa mkubwa sana, kwa sababu wanafunzi hawa si watoto, ni watu wazima wanaokuja kusoma hapa, wanakwenda kuchukua maeneo yetu na kukaa. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi, huu ndio uchumi mwingine umesogea. Tujenge majengo kwa ajili ya kwa kweli kukabili ujio wa wananchi wengine ambao wanakuja hapa. Wataalamu watakuja hapa wengi tu, na sasa hivi ni muujiza tunaishi na maprofesa Kibaoni hapa. Ni nadra sana kuwapata maprofesa. Makofi kwao maprofesa wote.